Utafikiri ni mchezo wa kuigiza hivi, kumbe wanajinusuru na ndege hawa waharibifu kwelea kwelea waliovamia mashamba yao na kufanya uharibifu mkubwa. Mawio hadi machweo ya jua, kazi ndiyo hii kwa wakazi hawa wa kijiji cha Mambegwa, kata ya Msowero, wilayani Kilosa. Inawalazimu kuweka kambi hapa ili kuzuia japo kidogo.
Changamoto tulionayo ni ndege. Ndege ni wengi sana, yaani ndege wale kiasi kwamba wakitua baada ya nusu saa na maana shamba hauna. Kwa tunaomba serikali iweze kutuangalia kwa hilo na aweze kuja kutafuta jinsi gani ya kuweza kutusaidia.
Tunalima, tunaamka mapema asubuhi, tunakuta kabisa wameangukiemo. Tunafukuza lakini tunashindwa kabisa. Tunaomba msaada, mtusaidie kwa kweli. Sisi wakulima tunahangaika sana, tunaambulia tu kelele kelele. Sisi kwa kweli tukiingia tu kabisa unakuta na watoto tunagombana nyumbani, kimbi fukuze ndege tuzichokee bure. Anakuja nalalamika mtoto kama mvua inamkuta mumu, jua linamkuta mumu. Kwa kweli unakuta tuko tunahangaika kwa kweli.
Sababu hawa ndege ni nani ya mashamba ya miwa. Mashamba ya miwa yanahifadhi ndege sana, yaani kiasi kwamba yani haupati pumzi ya kula, yani ukila tu yani eka moja unakuta haipo. Yaani ukisema uikae chini ule eka moja unakuta haipo.
Mtazamaji wa Nia 24 TV, hapa ni halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Tupo hapa, nipo hapa kwa ajili ya kufuatilia ufafanuzi zaidi kuhusiana na tatizo hili la ndege waharibifu kwelea kwelea katika eneo la Mambegwa, kijiji cha Mambegwa, kata ya Msowero. Na haya ndiyo majibu yao ambayo wameyatoa kwa wakulima.
Taarifa hizo tumezipokea kutoka kwa wataalamu wetu ambao wapo katika maeneo hayo ya kata na vijiji. Taarifa ya tatu tumezipokea. Kwanza tumepokea taarifa rasmi kutoka kwa mkuu wa gereza Mbigili, ambao na wao kama wazalishaji wameathiriwa na ndege hawa waharibifu wa mazao. Vile vile tumepokea taarifa kutoka kwa maafisa kilimo wa kata za Dumila pamoja na kata ya Msowero na Mvumi, ambao na wao wameripoti kutokea kwa ndege hawa. Ndege hawa kwa biolojia yao ni kwamba ndege hawa wana uwezo wa kula mazao umbali wa kilomita 40 kutoka sehemu ambako wanaishi. Baada ya kupokea taarifa hizo, tuliweza kufanya ufuatiliaji wa kujua makazi ya ndege hao wapo katika maeneo gani. Kwa hiyo tumeshafanya kazi hiyo ya kutambua kwa maelekezo kutoka kwa afisa kilimo wa wilaya pamoja na mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kilosa ndugu Asajile Mwambambale kwamba tufuatilie na tuweze kudhibiti ndege hawa waharibifu. Wilaya ya Kilosa imekuwa na bahati, tunaweza kusema bahati mbaya, kwamba ndege hawa wamekuwa wakijirudia mara kwa mara kutokana na fursa ambazo zinapatikana. Na fursa zinazopatikana kwa ndege hawa ni kilimo cha miwa. Kilimo cha miwa katika mashamba, wakulima wengi wameitikia mwito wa kulima kilimo hiki cha kibiashara katika bonde la Mbigili. Kwa hiyo mashamba yale ambayo wakulima wanalima miwa ndio makazi kwa ndege hawa waharibifu. Kwa hiyo kwa misimu mitatu mfululizo minne sasa tumesha athiriwa na ndege hawa aina ya kwelea kwelea. Kwa hiyo tumekuwa tukipata taarifa kama tulivyozipata, tunaenda kudhibiti na ili kuweza kuzuia upotevu wowote wa mazao ya nafaka ambao unaweza ukajitokeza na kupelekea baa la njaa katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo tumepokea taarifa hizo ambazo nimesema hapo awali, na baada ya kupokea taarifa tumechukua hatua za udhibiti kama ifuatavyo. Baada ya kupokea taarifa kutoka katika maeneo hayo, tumefanya survey ambayo ni uchunguzi wa makazi ya ndege hayo. Kama ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu kwamba baada ya kupokea taarifa hii, hawa ndege tunaenda kudhibiti wakiwa katika hatua maalum, na hatua zenyewe ndege hawa wanaweza kuwa katika hatua ya koloni, ambayo koloni inamaanisha kwamba ndege hao wanakuwa wameshajenga makazi ya kudumu katika eneo husika, au wanaweza kuwa katika hatua ya roost. Tunaposema roost tunamaanisha kwamba ndege hao wamefika eneo, inawezekana wamepumzika kwa muda wa siku moja au mbili, zeni wanaweza wakahamia katika eneo lingine. Kwa hiyo tunaenda kufanya uchunguzi ili kuweza kugundua kwamba je, hao ndege wapo katika Stage gani? Je, ni roostery au ni colony? Na hiyo itatusaidia kwamba kuweza kuchukua alama au coordinates kwa Kiingereza, ambazo hizo zinaweza zikamsaidia rubani, kwa sababu ndege hawa wanadhibitiwa kwa ndege maalum ya kudhibiti ndege waharibifu aeroplane, ambayo lazima ujue alama ya eneo husika ili rubani uweze kufika katika eneo hilo. Kwa hiyo kazi hiyo tumeshaifanya ya kuchukua alama au coordinate katika maeneo ya makazi ambayo ndege wanalala. Vile vile hatua ya pili, kwa maelekezo ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Kilosa, ameshatoa fungu tayari kwa ajili ya kununua mafuta, ameshanunua mafuta kwa ajili ya kwenda zoezi zima la kufanya hiyo survey pamoja na zoezi la kwenda kuangamiza. Vile vile kuna mahitaji mengine kama vile taa. Kwa uzoefu ni kwamba tunatumia uwanja wa ndege wa Mtibwa, uwanja wa kiwanda cha ndege cha kiwanda cha sukari cha Mtibwa ambacho uwanja wake hauna taa za kuongozea ndege wakati wa usiku. Na zoezi la kudhibiti mara nyingi huwa linafanyika jioni sana inayoelekea usiku. Kwa hiyo taa hizo tayari zipo, zimeshatayarishwa pamoja na betri kwa ajili ya kuangamiza. Hizo tayari zipo. Hatua inayofuatia nyingine ni kutoa taarifa. Tulishatoa taarifa kwenda kwa katibu tawala wa mkoa ambaye ni bosi wetu, mkurugenzi mtendaji ameshatoa taarifa kule na tayari ameshatujibu kwamba wamepata hiyo taarifa na wanaifanyia kazi, na hivi punde tunategemea kupokea ndege ambayo itaenda kuangamiza hawa ndege waharibifu na hivyo kutoa adha kwa wakulima ambao wanatumia muda mwingi na resources kubwa, mali kwa ajili ya kudhibiti hawa ndege ambao kimsingi wanakuwa hawawezi na wanaweza kupelekea hasara. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambazo tayari tumeshazichukua mpaka sasa na tupo katika hatua hizo za udhibiti. Mpaka sasa masala kama nilivyosema awali, ndege hawa ni wadogo wadogo ambao wana uzito kuanzia gramu 5 wenyewe gramu 5 mpaka gramu 7 ndio uzito wa ndege hawa. Na ndege huyu anakula kulingana na uzito wake. Kama ni gramu 5 atakula gramu 5 kwa siku, kama ni gramu 7 atakula gramu 7 kwa siku. Sasa utaona kwamba na ndege hawa wanatembea kwa makundi makubwa sana, kuanzia ndege kundi la ndege 200,000 mpaka ndege milioni 2 kwa mara moja. Sasa kama watakuwa ni ndege milioni 2 wakala kwa siku moja, tunategemea kabisa kwamba wanaweza wakatengeneza hasara kubwa sana, na ndio maana serikali inachukua jitihada nzima za kuweza kuwaangamiza ndege hao kwa haraka. Hadi sasa tuna maeneo ya hekta katika maeneo hayo ya kata hizo tano, kata za Dumila, kata za Mbigili, kata za Msowelo, Mvumi na Rudewa, ambao ndege hao ambako tuna mashamba makubwa ya mpunga, ndege hao wanaweza wakafika. Na maeneo hayo tuna hekta za mpunga zipatazo 8,500, makadirio ya hekta 8,500. Kwa hiyo tunategemea tusipodhibiti hawa ndege kwa haraka, tunaweza tukapata hasara kabisa ya 100% ambayo ni hasara kubwa kwa wakulima. Hivyo tunaweza kupeleka njaa katika halmashauri yetu. Hivyo kwa maelekezo ya mkurugenzi mtendaji ya wilaya ya Kilosa amesimamia hili na leo ametutuma, tumeshakwenda hadi kule Mbigili, tumeshachukua hizo alama na tayari tumeenda kuweka hatua inayofuatia kuweka alama kwa maana ya kuweka vibendera ambavyo vitamsaidia yule rubani wakati wa kuangamiza hawa ndege waharibifu aweze kuona mipaka ya ndege ambako upuliziaji au uangamizaji wa ndege hawa waharibifu unafanyika pindi tu ndege ile ambayo inatumika kuangamiza inapokuwa imeshafika pale, na ni siku moja au mbili kwa jiografia ya wilaya yetu ndio tunaweza tukafanya hivyo. Kwa hiyo pindi tu wenzetu wa mkoa wanaishughulikia, na tayari tumeshapewa taarifa kwamba wanalifanyia kazi, mpaka leo wametuambia kwamba wamewasiliana na watu wa wizara kwa ajili ya kuleta hiyo ndege. Kwa hiyo punde itakapofika ndani ya wiki hii tunategemea hili zoezi tuweze kulifanya kwa haraka, kwa sababu kama nilivyosema awali, ndege hawa wanashambulia mazao kwa haraka na wanaweza kuleta hasara wasipodhibitiwa kwa mapema. Kwa hiyo tunaomba wakulima ambao wapo katika maeneo haya, taarifa hizi tayari tunazo kama wilaya na tunaifanyia kazi, na tunapenda kuahidi ndani ya muda mfupi ujao, ndani ya wiki hii, kwamba tunaweza tukaenda kuangamiza pindi ndege itakapokuwa imeshatua pale uwanja wa ndege wa Mtibwa.
Na pengine madhara gani ambayo inaweza ikapatikana kwa binadamu kutokana na ile dawa ambayo inatumika kunyunyizia wale ndege?
Asante kwa swali hilo, na ni kweli nilikuwa nimesahau kusemea hapo. Wale ndege wanaangamizwa kwa sumu kali. Ile sumu kwa ajili ya kuua wale ndege. Na tunapenda kutoa wito na wenzetu wa habari, tunapenda muweze kuwaambia wakulima ndege wale ambao watakuwa wameangamizwa, ile ndege inaenda kuwaua. Ile inaenda kuwaua wale ndege kwelea kwelea kwa sumu kali. Wale ndege ambao wote watakuwa wamedondoka katika maeneo ambayo yanapakana na mashamba ya wakulima, katika mashamba ya wakulima, katika makazi yao, wasiweze kuokota chochote. Wale ndege ni sumu, wana sumu kali, inaweza ikaangamiza kuanzia binadamu pamoja na mifugo. Kwa hiyo ni tuzuie mifugo yetu kwa paka, mbwa ambao wanatusaidia majumbani, lakini vile vile sisi wenyewe tusiwatumie wale ndege kama kitoweo, kwa sababu wameangamizwa na sumu kali ambayo inaweza ikatuzuru sisi binadamu pamoja na mifugo yetu.